Hakuna vita mbaya, hakuna chuki mbaya kama chuki na vita ya kidini. Tumeshuhudia viongozi wetu wa kiimani wamekuja na matamko mbalimbali kuhusiana na kadhia iliyotokea Oktoba 29. Kutoa matamko si jambo baya kwa viongozi wetu wa kiimani, lakini ubaya unaokuja ni aina ya matamko wanayoyatoa kutokana na hii changamoto iliyotokea Oktoba 29. Matamko ya viongozi wetu wa kiimani tulitarajia yawe ni matamko ambayo yatatengeneza imani, yatatengeneza faraja na yatatengeneza matumaini mapya ya Watanzania kwa serikali yao na kwa taifa lao. Cha ajabu, matamko yanayotolewa yana kila dalili na ishara za kuzidisha chuki na uhasama baina yetu sisi waumini. Na mbaya zaidi, matamko haya yanazidisha chuki na uhasama wa kiimani, kitu ambacho ni sumu na ni bomu ambalo likija kuripuka itakuwa ni afadhali ya yale yaliyotokea Oktoba 29 kuliko yatakayokuja kutokea kwa sababu ya chuki na uhasama wa kiimani. Tunawaomba viongozi wetu wa kidini wayatafakari upya matamko yao wanayoyatoa. Taifa linawategemea sana viongozi wa kiimani katika kutengeneza umoja na mshikamano wa Watanzania pindi zinapotokea changamoto na kadhia mfano wa hizi zilizotokea Oktoba 29.